Yani ni tu imekeepiwa alive sana hii ya Joey because I think our girl was involved, so Yeah.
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 There was a lot of attention. Yeah, Jackie Maribe. I think her being involved, it gave the little publicity,
It's some oomph.
Some weight, huh? If she was, yeah.
some weight ya kumaliza. Yeah. But me, I was
Na we, alikuwa anakujaga, I have to ask you.
the Jackie Maribe I knew I
Did he used to come up Citizen? We, nani?
no, there was a lot of pressure akakaa to home.
Uh-uh.
Alikuja akasoma soma kidogo then.
No, I'm not saying the lady. Like before this drama happened, Joey alikuwa anakujaga hapo Citizen, mnampita kwa gate.
Me, I never met him.
Oh, so ulikuja kumwona tu kwa news.
Mi nilimwona tu kwa nini? Siku ile wali engage.
Propose. Okay.
Yeah, wali engage. Sometimes sisi watu wa media tunajaribu kuweka vitu zetu huko kando.
Yeah, private.
Maybe sasa mpaka siku ile inatokelezea. Yeah.
Oh, okay.
Nasema, but for me, okay, I never know about character of someone, but the Jackie Maribe is a very nice girl.
Yeah, okay. Just loved the wrong person.
I've known Jackie Maribe from K24 mpaka City, akaenda hata Radio Africa. We were not very tight, but we were friends.
Yeah.
Yeah. So najua lakini ujuange, but I was happy when the court released her because you see, court of law is about evidence. It's not about emotions.
Yeah.
It's not about what you think, what I think. It's about evidence.
Yeah.
That's why unapatanga, I was told by a friend of mine who works in prison that niambia, unaona hapa, more than 50% of the people here are very innocent. Very innocent. Yaani unajipata tu at the scene of crime. Na huwezi jitoa.
Yeah.
But one thing I want to tell people, I've never told people this thing. Your ID, ID, very important. If you lose your ID, now the next thing you should do, walk into a police station and say, I have misplaced my ID, write for me an OB.
Report.
Even if you not get an abstract, OB number, the fact that you wrote. Now bebe your OB number.
Mm.
But an abstract is important because it's bigger. OB ni kakaratasi utakatiwa tu hivi.
Yeah.
Watakuandikia tu kakaratasi. But an abstract is bigger and it's more legal.
Yeah.
Na iko na rubber stamp. Kwanza ile iko na rubber stamp unabeba unatembea nayo. I'm telling you because of I know for a case. I will not mention. There was a criminal case, a murder case.
Yeah.
A guy's ID was found. And I'm making two things that must be important.
Yeah.
A guy's ID was found at the scene of murder. Jamaa akaenda akashikwa ndani. ID yako ilipatikana hapa. So conclusively, from the prosecution side and from the police side, you are involved.
Yeah.
Yeah. Uliangusha.
So the burden of proof shifts to you mwenye ID. You have to prove that you are indeed not there, that your ID got lost. How will you prove? Abstract.
Through an abstract.
Him, he didn't have an abstract. Kitu moja sasa ilimuokoa. Unaona kama masoja wanakuaga kwa building wanakuambia leta ID, unakataa.
Mm.
Ndio, mbona ID? Si mimi nakujanga hapa. My friend. Hawa ndio walimsaidia. Because he was in Busia that time. The crime had happened in Machakos. That day of the crime, he was in Busia. Na akiingia kwa building, aliandikisha
Jina.
jina, ID number, na akasema ID.
ID number.
Aliandika hapo ID lost. Ndio alimuuliza ID na akasema ID lost, lakini niko na ID number ndio hii. Pa pa pa, kaandika. Akarudi hapo the following day tena akaandika. Pa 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 pa. So the murder happened at night. Wakasema huyu jamaa hawezi kuwa ameandika hapa leo
Na akafika.
na akakuja tena asubuhi akaandika hapa leo. Na hii ni kitabu, majina haiwezi kuwa ati imeandikwa leo. Unaona ni namba za watu tena huko tena ni za watu, so iliandikwa hiyo siku.
Yeah.
Haiwezi kuwa imefixiwa hapa. That is how the guy alitoka kwa saa hizi angekuwa prison. So two things that people do.
Number one, not reporting that you've lost your ID. Number two, kudharau wale wa masoja.
Yeah.
Unajua inakuanga madharau, haikuwangi kitu ingine. Yeye amewekwa pale kwa mlango na amepewa kitabu na mwenye building amesema mtu yote mwenye anaingia kwa building yenye si employee andike jina.
Building. Andikisha jina.
Haya, hiyo kitu ya kidole ya kampuni yenu wameweka pale, wekange kidole ukiingia job. Wekangi. ID yako imepatikana Mombasa. Wewe unasema ulikuwa job.
Yeah.
Kwenu hakuna CCTV, lakini kuna hiyo kitu au wekangi kidole. How will you prove to people or nini that you are at work? Watu kusema tu ulikuwa job. Where? Unaweza kuwa maybe wamesahau, ndio wanakuonanga kila siku.
Yeah.
The only proof ni hiyo system. So people avoid some things just because they want to be, yani kuona ni kitu inanisumbua sana.
Yeah.
Sometimes hata mimi kwa sometimes nako ka kitu kana mbona naandika sana, lakini naandika tu. But when I followed up on those two stories, I realized huyo mtu usimuonyeshe madharau, andika tu, hata ongelesha yeye kidogo, hata kukumbuka, atasema huyu alikuwa hapa, hata andika hadi aje bro.
Yeah.
Hata labda hiyo siku ukifika tu, labda hata ulifika juu mliongea. Hawa watu you know, I've had statements oh, hawa watu wanatakanga chai sana nini nini.
Mpatie chai.
Mostly mimi say work where these guys are. Story. Huyo mtu tu mpige tu story, msalamie, mpige story, mjuane. Siku ile atakuona hivi, hata kabla hata labda makarao wamekushika wanakuja nasema ni aje bro? Nini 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 siku ile ulikaa. Unaona kama ulikuwa unapingana ulikuwa hapa, ishaanza kujulikana you are there.
Anakuokoa.
Na utaepuka vitu madharau ndogo ndogo tu. You hepa. Umeona?
Yeah.
But hiyo kitu nilikuwa nataka kuambia ni kwamba the fact that crimes and death and murders just go like that
Yeah, in Kenya they go uninvestigated.
in Kenya. And there's what we call forensic science. You know, me, sisi, anyone who did, most people who did medical science, medical, let's say, studies, there's what you study, inaitwa forensic medicine. Inakuanga, for, kuna wale wana specialize in it, but everyone studies.
Yeah.
There's one thing, in a murder scene,
Yeah.
if you just have serious investigators, you'll always find a murderer wachanga kitu by mistake.
Evidence. Yeah, they make mistakes, yes.
They make mistakes. It is that mistake that you look for. Kenyan police don't.